Hili neno kwa ODM limeanza kuwa sugu, limemsumbua hata yule aliye anatafuta ugavana hapa Gideon Mung'aro, kwamba analazimishwa mpaka aende na mchujo na mtu aliye hafai. Kwa hivyo ikiwa chama cha ODM kinataka pesa, basi Malindi hakuna chama cha ODM. Kwa hivyo ujue kabisa huyo Agunga na hiyo grupu yake muhakikishe kwamba wametoka Malindi na chama kiendelee kama kingine, ama tuue chama cha ODM tuangalie chama kingine. Kuna vyama vingi vilivyo viko katika sehemu hii ya pwani. Kwa hivyo tunaweza kuenda na PAA, tunaweza kuenda na hata Wepa, tunaweza kuenda na chama kingine chochote, lakini chama kilicho kinahitaji pesa Malindi hatukitaki.
Hamna haki ya kutuchagulia mtu kumpatia tikiti Amina Mnyazi, hamna haki ya kufanya hivyo, kwa sababu sisi kama watu wa Malindi tuna haki ya kuchagua mtu sisi wenyewe, na kama hakutakuwa na uwezekano wa kuchagua mtu sisi wenyewe, kuanzia huo mchujo hatutakwenda. Na hicho chama cha ODM baba, nakwambia kitakufa Malindi hii, maanake hatutokubali kabisa, hatukubali, maana tuna chama chetu cha nyumbani ambacho sisi tunaweza kuhama ODM tukaingia moja kwa moja huko. Kwa hivyo tunaomba sana baba urekebishe hizi tabia, manake kama kuna hongo linaendelea, sisi hatujali hilo, tunataka kiongozi ambaye tumemchagua wenyewe wananchi.
Chama cha ODM hakiwezi kuharibika na watu wachache, watu wanne kuliko memba wa ODM. Kilifi County ni ODM, zone ya ODM. Kama baba hotashuka hapa chini na kuzungumuza ile swala, ikiwa mambo ya kuhongana pesa, kukaa Agunga kuita aspirant, kukaa nao kwa meza kuzungumza ya kwamba mwachie huyu Amina Mnyazi. Sisi wananchi wa Malindi, sisi wanachama wa ODM tumekataa, tumekataa. Ikiwa baba na Joho, party leader, naibu party leader Bwana Hassan Joho, tunakuomba kwa nia ya watu wa Malindi, tunataka ushuka hapa umalize mzozo ambaye uko hapa chini hii katika chama cha ODM. Sisi hatutakubali kuwekewa mtu, tumechoka, tulidhulumiwa siku nyingi kupitia chama cha ODM. Ikiwa chama cha ODM Raila na Joho hamutashuka hapa chini kusuluhisha hiyo mzozo, kutuwekea kina Agunga kufuruga chama cha ODM, sisi tunakuachia chama na tunatoka, tunahama, tuna chama chetu cha nyumbani kinaitwa PA. Kwa hivyo sisi katika Kilifi County, kama hutachukua hatua ya kumaliza mgogoro wa chama, sisi tunaenda kuhakikisha MCA, kutoka MCA mpaka governor ni PA, sababu ndi chama cha nyumbani. Sasa sisi piga tujenge nyumba yetu, tutajenga nyumba yetu tukiwa Mjaluo, tukiwa Mkamba, tukiwa Mkikuyu, sababu sisi ni wana Kenya na tuko Malindi na tuko Kilifi County na Coast Province. Kwa hivyo sisi tuko na machungu, tunataka Lennox Pande ndio tunamtambua kama aspirant ambaye chama cha ODM kilikuwa kimekufa Malindi. Wewe Agunga ulikuwa wapi? Na chama cha ODM kilikuwa kimekufa. Na Lennox ndiye alikuja na ajenda ya kufufua chama cha ODM. Amina alikuwa wapi? Hakufufua chama cha ODM. Kwa hivyo sisi tuko na mahasira kama wapiga kura wa ODM, kama memba wa ODM. Tungezungumza mengi, lakini tunataka Joho shuka mara moja, tunakupa siku ya leo.
Ikiwa chama cha PAA Kenya mzima itakuwa munacheza role ambayo kwamba si mzuri. Mheshimiwa Amason Kingi, umeongoza kipindi chako cha miaka 10, Mungu akakubariki ukaweka legacy mzuri katika mkoa, katika Kilifi County, ukaanzisha na PAA na wenzako kuweza kuwatumikia Wakosti kwa jumla na Wakenya at large. Usikubali fitina. Kuna uwezekano mkubwa sisi kuhama chama, tena ni mkubwa sana. Tuna nafasi ya kuhakikisha kwamba tumeenda independent, mtu aende independent akang'ang'ania kiti kwa tiketi ya independent.
Wale ambao wanakuja kusindikiza kuwe na nomination, ningesema ya kwamba wakati wao wamechelewa. Wangekuwa wanataka hivyo wangekuja kitambo, lakini sasa wamekuja mwisho. Hata nomination nafikiri ni ya tarehe ngapi? Ni ya tarehe 8. Sasa hii wamechelewa. Huyu ameanza kutoka mwanzo na mengi ametufanyia. Apewe ya moja kwa moja, sababu kule wametoka na King na Amason Kingi ni mbali, hawezi kuachania hapo katikati. Apewe ndio sasa, kama ataanguka kivyake, lakini awe amepewa hii ya PAA.